Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Leo Mashinani, na kumbuka kwa mujibu wa kauli za Wakenya mitandaoni kwenye video tumeamua kukuuliza swali kuhusiana na gharama ya maisha. Je, unahisi iwapo upinzani ungekuwa imara nchini Kenya gharama ya maisha ingekuwa chini? Mtazamaji, je, unahisi upinzani ungekuwa imara nchini Kenya kama wanavyosema wengi kwamba upinzani hauko imara? Je, unahisi kwamba gharama ya maisha ingekuwa chini? Kuna jumbe nyingi sana ambazo nitakuwa nazisoma muda si mfupi. Lakini kwa sasa hivi wacha mwanzo kabisa nizame katika mdahalo wetu ambao ulikuwa tunaangalia hali ya anga iko namna gani, na niko na mchambuzi hapa wa maswala ya hali ya anga ambaye atakuwa ananisaidia kuangalia mambo yako namna gani. Na tukiangalia Bwana Richard Daktari, tulikuwa tunaangalia na kuweza labda kuwapatia himizo wakulima waangalie nini, wapande nini katika hiki kipindi cha mvua hii ya vuli ambayo unasema kwamba itakuwa nyingi.
Wakulima hasa katika sehemu ambazo ni za ukulima, tungeomba sana wafanye kazi na wale maafisa wa kilimo ambao hususan ni wataalam katika masuala labda ya uchaguzi wa aina ya mbegu na mambo kama vile fertilizer, mbolea na hata jinsi ya kulima, kwa sababu kuna jinsi mbalimbali watu wanaweza wakalima. Kuna tuseme kila kilimo ambacho ni hai, kwa mfano wale ambao labda wanafanya kwa Kiingereza tunasema conservation agriculture, ambayo labda haihitaji kule kulima kwa shamba, kule kuchimbua udongo. Labda kuna maeneo ambayo yanafaa zaidi kwa aina hiyo ya kilimo. Kuna maeneo mengine ambayo yanafaa labda udongo uchimbuliwe, alafu aina ya mbegu kadiri na kiwango cha mvua. Kwa mfano kwa wale walio sehemu ambazo wanalima mahindi, najua kwamba mahindi ni kiungo muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Maeneo kama vile Kitale labda na maeneo mengine ama vile Narok ambako wanalima upanzi wa tuseme wa ngano kwa wingi. Maeneo kama yale itakuwa ni vyema iwapo huenda wakapewa ushauri ni mbegu ipi wataipanda ambayo itazaa zaidi.
Tuambie mtabiri, ni mbegu ipi? Maanake wanakusikiza sasa hivi.
Kwa sasa hivi mimi tuseme si mtaalamu katika masuala ya ukulima, ila tunasema kwamba wafanye kazi na maafisa wa ukulima ambao tunawaita extension, agriculture extension officers, na wale sina shaka kwamba watawasaidia sana, ila kwa ujumla, kwa sababu tayari taarifa zetu za utabiri wa hali ya hewa ama mvua katika msimu ujao wa vuli tumeisha wafikishia, itakuwa ni jambo la busara kwao kuandaa mashamba yao na pia kuandaa na vyote vile ambavyo watavitumia katika ukulima wao, ili wanapoanza moja kwa moja kupanda hawatapata labda ile hasara, kwa sababu aidha wamechelewa chelewa ama labda hawajakuwa na labda kuchukua hatua inayofaa.
Aha. Aha. Naam.
Naam.
Baada ya kipindi hiki cha mvua ya vuli, mvua fupi ambayo mara hii itakuja nyingi, tutaingia Januari ambapo kitakuwa ni kipindi cha ile kaskazi kama watu wanavyosema wenyewe, watakuwa wanalima na kujiandaa kwa ajili ya kile ule msimu mwingine wa mvua ya masika.
Naam.
Je, hii mvua itaathiri vipi ule msimu utakaofuata wa kiangazi?
Kwa kweli tuseme kwamba tukirudi nyuma kidogo tukiangazia msimu uliopita wa masika, tunaona kwamba baadhi ya sehemu nchini zilinufaika zaidi hasa katika sekta ya ukulima. Kuna sehemu nyingi ambazo waliweza kuvuna chakula kingi, na kufikia sasa hivi bado hatujapata labda ile hali ya kiangazi ama njaa nchini. Na pia tunaona kwamba tutafuatilia hali hiyo na hali nzuri ya mvua katika kipindi kijacho ambacho ni cha vuli. Kwa hiyo labda kwa maoni yangu kidogo naona kana kwamba katika huo msimu wa kame ambao ni wa Januari kuelekea Februari, huenda hali isiwe mbaya sana, ila tujue kwamba japo kula na lala ya nchi yetu ya Kenya ama uchumi wetu unategemea sana kilimo, huenda labda kukawa pia kuna mambo mengine ambayo pia yanaweza yakachangia katika kule kuyumbayumba kwa uchumi wa nchi.
Naam.
Kama kwa mfano sasa hivi unaona tuna swala kuu la bei ya mafuta, kupanda kwa bei ya mafuta, na tunajua kwamba kwa njia moja ama nyingine inaathiri sekta nyingi, nyingi nchini.
Kupanda. Kweli?
Kwa hiyo hatujui ni vipi labda baadhi ya hayo mambo mengine huenda yakachangia katika swala kuu la chakula nchini. Lakini kwa ujumla, iwapo wakulima watatilia maanani ripoti zetu za mvua, na hususan pia tusiangalie tu katika ukulima wa chakula, ila pia kuna ukulima wa mifugo ambao pia tunajua kwamba katika sehemu zile zilizo katika mashariki mwa nchi na pia kaskazini mashariki na magharibi, tunajua kwamba tuna wakulima wengi ambao wanaangazia mambo ya mifugo. Tunajua kwamba kutakuwa na lishe ya kutosha kwa sababu ya mvua ambayo tunaitarajia kwa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba huenda tusiwe na hasara ambayo tumekuwepo nayo katika miaka mingine iliyopita ambayo tulikuwa na kiangazi na hivi kupoteza baadhi ya mifugo yetu.
Naam. Kwa kipindi kikubwa nafikiri utakubaliana nami kwamba wengi sana wamekuwa hawatumii ufahamu na ripoti yenu ya utabiri wa hali ya anga vilivyo, alafu wanakuja kushtukiziwa na majanga, maana ile hali ambayo itakuwa imetokezea. Kwa nini tufanye nini ndio tuweze kubadilisha hali hiyo?
Kwa kweli nafikiria kwamba ni hali ya kibinadamu wakati mwingine kuzembea katika labda kuchukua hatua ambazo ni mwafaka katika ule uendeleshaji wa mambo, iwe ni ukulima, iwe ni sekta ya viwanda ama sekta yoyote ile nyingine.
Naam.
Lakini tuseme kwamba mtu ambaye kwa kweli ameshapewa ule ujumbe ama ametaarifishwa kwamba jambo fulani huenda likawa na madhara haya ama na faida hisi, asipochukua hatua inayofaa basi itakuwa ni yeye mwenyewe kujilaumu. Lakini kwa ujumla tutasema kwamba watu wengi, Wakenya wengi wamehamasishwa kufikia sasa hivi, kwa sababu sisi kama idara ya utabiri wa hali ya hewa tumekuwa pia na vipindi vingi, wanafunzi wa vyuo vya chekechea pia vile vya upili na hata pia vyuo vingine wamekuwa wakitutembelea katika tuseme ofisi zetu katika kaunti zetu 47, kwa sababu katika kila kaunti tuna maafisa wetu, na tumekuwa tukiwahamasisha Wakenya kwa ujumla umuhimu wa tabiri zetu, umuhimu wa masuala ambayo yanahusiana na utabiri wa hali ya hewa. Na kwa sasa hivi tukiangalia katika tathmini zetu tunaona Wakenya wengi kwa kweli wanafahamu umuhimu. Kwa hiyo tuseme kwamba yule kidogo ambaye atadorora katika tuseme maamuzi yake, huenda labda atajilaumu mwenyewe tu. Ila sina shaka kwamba wanaweza wakafikia masuala yaliyo mazuri.
Yaliyo mazuri.
Naam.
Na tukimalizia tu, tunaona katika utabiri wenu kutakuwa na mvua, kutakuwa na mafuriko, mmomonyoko. Labda yale ni matokeo hasi, lakini pia najua kuna matokeo chanya ambayo yanaweza kuwepo.
Naam.
Kwa mfano, wanaoishi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya waweze kuichukulia vipi mvua hii japo itakuwa nyingi katika kuleta matokeo chanya?
Naam. Nafikiria kwa ujumla ni kwamba mvua inapoibua mafuriko kuna uwezekano kusombwa kwa sehemu ambazo watu wanaishi. Kwa hiyo itakuwa ni vyema labda wananchi katika sehemu hizo wafanye kazi na serikali ya kaunti, ili iwapo labda zile ripoti tunaziita early warning, huenda tukawapa zile tahadhari kwamba labda mvua imekuwa nyingi katika maeneo ya miinuko na huenda mafuriko yakaibuka maeneo ya chini. Kwa hiyo itakuwa ni vyema labda waweze wakahamia katika sehemu zilizo salama. Ila pia tunajua katika maeneo ambayo yapo chini kuna uwezekano kwamba maji huenda yakasomba sehemu zile na yasiondoke, yakawa yamelala katika sehemu zile. Kwa hivyo itakuwa ni vyema labda watu waangalie sana, huenda kukawa na mkurupuko labda wa magonjwa na si ya binadamu tu.
Yale maeneo ni kame daktari, lakini mvua yaja.
Naam.
Je, wanaweza jaribu kulima ama itakuwa ni kama maisha mshumaa hayana mkesha, wameona mvua wapande, alafu ifike Januari haya kukauke. Unawapatia ushauri gani?
Kwa kweli tuseme kwa mfano walio katika tuseme maeneo ya Garissa kwa mfano, ama wanaoishi Mandera, Wajir, na pia kuna wale wanaoishi karibu na kingo za mto Tana, na pia labda hata ardhi tusiseme tu na sehemu za labda kaskazini mashariki.
Garissa, Mandera, Wajir. Naam.
Tunajua kwamba kuna watu ambao wamebobea katika masuala ya ukulima na wanafanya ukulima wa hali ya juu kwa kweli. Hivi kwa sasa tunaweza tukasema kwamba waichukulie kwamba ni faida kwa sasa waweze kupanda chakula chao kwa wingi, na pia kuna zile tuseme ile mipango ama tuseme hali ya kuweza kudhibiti mafuriko.
Hiyo miezi mitatu itatosha, Oktoba, Novemba na Disemba, wapande na wavune kabla ya kiangazi kurudi
Kwa kweli katika maeneo yale hii mvua ya vuli huwa inawafaidi sana ikilinganishwa na ile mvua ya masika.
ya masika.
Kwa hivyo tutasema kwamba huu ni wakati wao ili waweze wakaweza kuangaza, tuwaone.
Aha. Naam.
Sina shaka kwamba wakati huu huenda wakapata chakula kingi wakilinganisha na katika tuseme nyakati.
Nyakati na maeneo mengine. Naam, shukran sana.
Naam.
Ni Daktari Richard.